Wananchi tuna furaha sana kukupokea.
Asante boss, mina miss nyumbani akuja kufanya kazi.
Kwa namna ambavyo tumewatazama wachezaji hawa ambao wamesajiliwa, kuna wachezaji ambao wanawapa mashaka,
To me nasema mwelekeo.
yani kwamba wamekuja tu, yani ili mradi, kama ambavyo amesema Jemedari kwa kuwataja.
For instance, unajua nikwambie kitu kimoja. Unaona huyu Agban ambaye namzungumza, mwisho wake nakwambia bado sioni kama mchezaji mbaya, lakini he is not enough kwenye quality ambayo timu inahitaji kufika huko. Na pia mchezaji anaweza kuwa yuko bora sana. Nimeona kwenye mitandao watu wengine wako wanawabeza wachezaji waliorudi. Kwa mfano kitu walimbeza sana Chama akirudi, lakini Chama ndo huyo. Wamembeza Tuisila, wanasema kwamba Tuisila naye ukiangalia namba zake na nini unaona kama huyu naye usizungumzie mtu kufeli somewhere. Kufeli maisha sio kufeli kila kitu. Eneo ambalo lilikuwepo lina sababu nyingi sometimes za kumfanya mtu afeli. Kina Angel Di Maria wamecheza Manchester United kwenye mazingira ambayo unasema kabisa huyu ni mchezaji mkubwa na kwa gharama kubwa, lakini delivery haikuwepo. Lakini leo kwenye sehemu nyingine anaweza kucheza. So mchezaji anaweza akashindwa kustahimili sehemu moja, lakini sehemu nyingine akaweza kufanya vizuri. So to me,
Lakini labda kuna mahitaji ambayo naona kama Jemedari ambayo yeye anayahitaji. Jemedari anataka mchezaji
Sio anayahitaji, sema anatamani kuona yakifanyika kwenye klabu.
yeah.
Ukisema anayahitaji,
ndo mahitaji yake pia, kwa sababu ili nafsi yake iridhike, ili nafsi yake iridhike inabidi hicho kitu pia kifike kwake.
ukisema anayahitaji as if kwamba yeye ndo
Na maana kufika kwake ni kukiona kiwanjani.
na hawezi kuridhika,
Tunu,
Yeye anataka mtu ambaye anaweza akazivusha hizi timu.
si ndio?
usipate tabu mimi kuhitaji. Of course mimi nahitaji. Nahitaji kuona players ambao maestro hapa hatopata tabu akiambiwa amtaje mchezaji gani mzuri. Amemtaja Aziz Ki zaidi ya mara tatu. Katika wachezaji anaoona bora, amemrudia Aziz Ki zaidi ya mara tatu.
Aziz Ki.
Lakini kwenye hiyo Yanga hiyo haiko Aziz Ki tu. There are a lot of players. Na je, hapa tuzungumzie Young Africa, tunazungumzia wachezaji walioko kwenye ligi msimu huu. Sawa? Anapata tabu, anamtaja Aziz Ki, akienda anarudi na Aziz Ki kwa sababu wachezaji wenye ubora ni wachache.
Aziz Ki.
This has to be spoken clearly.
Kwani sasa Jemedari, yes.
Ngoja basi kwanza. Ngoja basi. Kama tumefungua madirisha, unajua unaweza kujenga nyumba yako vizuri tu, ukaweka mlango, ukaweka madirisha. Lengo lako ni zuri. Lengo ni kwamba upate mwanga na hewa ndani, sio? Na sehemu ya kupita. Unapoweka madirisha unataka hewa na mwanga, si ndio? Lakini through hayo madirisha ndio atakupitisha mbu, ndio atakaopitisha inzi, wakakuletea maradhi.
Kila kitu.
Sasa unajua unachofanya ili kusiwe na uwazi tu, unatafuta mosquito gauze, unaweka pale, unaweka na vioo ili kuprevent, lakini ukiwa ndani pia unapulizia na dawa ya kuua mbu. Sisi tumefungua milango tu, sawa? Tufanye namna ambavyo ya kuprevent tusipate tusichokitaka. Ukifungua mlango yoyote atakuja tu, si ndio? Lakini tupate tunachokitaka kwa ubora ule. Mimi sikatai, sio kwamba hakuna watu bora, wapo, lakini tumefungua milango yetu, tumeruhusu watu waje tu, sawa? Hili ndo lengo. Lengo sio hilo. Na tukizungumzia vilabu vikubwa, Maestro hapa nimeshukuru amemtaja Agban ambaye amekuwa akimtaja kila siku, na mimi nimemuunga mkono several times kwamba unapoiangalia Simba ilipo, alafu ukamfikiria kiungo anayetaka kwenda kuivusha Simba kwa matatizo yake, una opt kuwa huyu. Ukiangalia Yanga inapofeli kwenye round ya kwanza, ukiangalia watu wanaokuja unajiuliza hawa ndio watakaoivusha round ya kwanza walau waende group stage ya Champions League baada ya mwaka 98. Those are the questions to be asked.
Kwa hao.
Unaelewa? Sasa kama huoni hivyo tutadanganyana. Umezungumza swali hapa kuhusu Dejan. Watu katika watu wanaomuunga mkono tangu day one ni pamoja na mimi. Lakini nimeangalia mechi mbili mimi anazocheza. Nimeanza na mimi kujiuliza bana, kuna kitu kingine ambacho hatujawahi kukiona?
Eti kwanza. Yaani ule muda ambao unataka kumpa wewe unaona sasa muda kama
Tunu, mpira bwana unachezwa sehemu ya wazi mno. Unachezwa sehemu ya wazi mno.
unaonekana mchezaji unaonekana.
Na ni mchezo wa wazi tu. Yaani kuna vitu, kuna misingi inapaswa kuonekana.
Na kitu chenu ambacho mimi nakichukua kutoka kwenu, mnasemaga first touch tu ya mchezaji inaonekana ni mchezaji wa aina gani.
Why? Nikupe nikupe kitu. Kwani unafikiri maestro wewe,
Sasa muda upi? Twalibu.
Twalib, Mgunduzi, mimi tujiulize huko. Tulichukua muda gani kujua Aziz Ki ni mchezaji mzuri kwenye mechi ya Simba na Yanga?
Wapi? Si mechi hivi si yes.
Everybody was, bana huyu mchezaji. Huyu, that's how football is.
Kabisa.
Tunadanganyana tu, mambo mengine tunadanganyana.
Sasa tuende moja kwa moja kwenye point. Mmemtaja Akbar peke yake na umeungana na kiungo mkongwe.
Yes.
Mchezaji mwingine ambaye unahisi amekuja kutalii tu Tanzania?
Mimi shida yangu ni moja. Levels. Unaelewa? Unaweza ukawa na wachezaji Wakakupa ligi. Sawa?
Mhm.
Mm.
I don't believe hao hao wanaweza wakakufikisha kwenye ubingwa wa Champions League.
No, of course
Kimataifa.
Sawa?
I agree pia
Mm.
Sawa.
kwenye hilo na I agree
Mimi nachokisema
Mm.
Mm.
hata Simba walikuwa kidogo kidogo wanapunguza, huyu anatoka anaingia huyu, huyu anatoka anaingia huyu, anatoka anaingia huyu.
Mm.
Hata Young Africa wakati wanatafuta ligi, sawa, walikuwa wametoa wachezaji wengi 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 wa nje, wanatoa.
Mm.
Na kama mnakumbuka hapa kauli siku moja tulimuhoji Mwinyi Zahera,
Mm.
Mm.
wakati wao wamestukizwa timu 4 kwenda Champions League, wakapewa nafasi ya kucheza na Pyramids wakafungwa.
Ndio.
Mm.
Mm.
Sawa?
Mm.
Akasema hatukujiandaa kwa ajili ya Champions League, sisi
ya international.
Hatukusajili watu wa kutuvusha.
tulisajili kwa ajili ya watu wa ndani, kwa ajili ya kutafuta ligi. Kwa
Mm.
Mm.
hiyo kumbe kuna nyakati unaangalia ndani na kuna nyakati unapaswa kuangalia zaidi ya ndani. Sasa tunapoizungumza Simba kama timu ambayo imecheza quarter finals 4, hatuiangalii kuhusiana na ndani, tunahusiana pale quarter final kwenda juu.
Mm. Mm.
Mm.
Unapoweka goals zako, ukiwauliza Simba goals zao wanasemaje?
Mm.
Wanasema ni nusu finali au finali ya mashindano ya Afrika.
Mm.
Young Africa watakuambia ni group stage.
Mm.
Sawa? Zote hizi ziko ndani na Yanga na mabingwa wa nchi.
Tanzania Taifa Stars.
Ya, mimi nimemsikiliza Maestro na nimemwelewa.
Mm. Mhm.
Mm.
Na yes, inatokea wachezaji kwamba akafanikiwa sehemu moja akashindwa kufanikiwa sehemu nyingine.
Ndio.
Pale ambapo ameshindwa kufanikiwa haiondoi ukweli kwamba pale amefeli.
Mm.
Hakutakuwa na namna nyingine ya kumwangalia. Anaangaliwa kama mtu aliyefeli kwenye eneo hilo. Hakuna shida nyingine yoyote.
Mm.
Mm. Mm.
Atakwenda kufanikiwa sehemu nyingine, lakini hapo alipotoka amefeli. Ndio maana Fernando Torres hawezi kuhesabiwa kama alikuwa na mafanikio Chelsea.
Ndio.
Alikuwa mafanikio Liverpool.
Mm.
Chelsea alifeli.
Kabisa. Mm.
Mafisango alikuwa mafanikio ya Simba.
Mm.
Lakini ukimtem kama Azam alifanikiwa, unajiuliza hao alifanikiwa kwenye eneo gani?
Mm.
Wako wachezaji namna hiyo, sio?
Mm.
Mm.
Hata Haruna Niyonzima alifanikiwa sana akiwa Young Africa, si ndio?
Mm.
Kama ambavyo Oko alifanikiwa akiwa Simba, lakini Yanga ilishindikana.
Mm.
Mm.
Hakufanikiwa.
Si unaelewa? Kwa hiyo wala yani wala haina shida
Mm. Haina shida.
Mm.
kuona mmoja akiitwa hapa akaambiwa kwamba bana huyo amefeli huko. Yes, amefeli tu.
Mm.
Hakuna shida, umefeli. Na mi kwangu I believe ili eneo letu nacho kikataa.
Ila kufeli sio kushindwa.
Mm.
Yes, mimi nachokikataa mimi.
Mm.
Labda watu wanashindwa kunielewa kwamba sisi ligi yetu isigeuzwe ligi ya watu waliochoka, watu ambao wanataka kwenda kuretire, yani watu ambao hawawezi ndio waje kwetu.
Wanakuja kumalizia huko.
Hii ligi yetu ni competent.
Mm.
Tunataka watu ambao ni competent, iwe gateway ya kwenda sehemu nyingine, sio sehemu kwamba mtu sasa akishashindwa mambo yake anaona bana kuna ligi Tanzania, au akienda kishindwa shindwa huko anakuja hapa, hapa mimi ndo comfort zone yangu. Tusifanye namna hiyo. Tukifanya namna hiyo hatutakuwa na maana yote kuleta watu wengine.
Mm.
Lakini jemedari, mi naona kama tayari tumeshaanza kutoka huko ambapo unasema, kwa sababu ukiangalia usajili kama ambao Azam ameufanya, Simba kumleta Sakho, Yanga baadhi ya wachezaji kama Aziz Ki akina Fiston Mayele ni watu ambao wapo katika muda wao wa kucheza kwa sasa.
Nikwambia kitu, kabla hawa wajaji alikuwa wakina Nonda hapa na wamekwenda wamefanikiwa.
Eh, eh.
Tena wamefanikiwa kidunia, sawa?
Sawa na mm,
Twende taratibu. Mi yani unajua Twalib, chukua details, chukua kitu kidogo kidogo, kwa sababu wanaokuja wangapi?
mm, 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 mm,
Sawa? Katika hao wanaokuja wengi
Mm.
mm,
anafanikiwa mmoja au wawili, si ndio?
mm, mm,
Mimi nataka kuwa na yani level iwe juu ya ligi yetu. Wanakuja,
Mkenge ni mwanao eh?
mm,
yes.
Ni mtoto wako au mdogo wako?
Kijana wangu mdogo wangu.
Kijana wako anasema aita nakuuliza samani kaka, Torres kafanikiwa kwa lipi Liverpool?
mm,
Mimi naona kafanikiwa na sisi.
Achana naye bwana.
Aha.
Unanielewa?
Mm.
mm,
Unaelewa vizuri? Sawa. Kwa hiyo usichukue yani kitu kimoja kwenye watu vitu 1000 ukaona kimoja kikifanikiwa, sasa mbona huyu ndo mfano wako huo hivyo.
Mm.
Sawa.
mm.
Yani wapo yes, mmoja wawili, lakini group majority tunachukua watu wa kawaida tu.
Eh.
Ndio maana wengine hivi tunakuwaje na mchezaji asema huyu ndo midfielder bora wa ligi yetu, anaenda South Africa anashindwa kuingia kiwanjani, anaishia kwenye mazoezi, alafu anarudi anazunguka tena kuja kucheza ligi hiyo.
Kutoka wapi? Mm. Mm.
Ndio.
Kwa wakati huu tunaungana na Vodacom, na kama umeshafanya mwamala wa M-Pesa utakuwa uko vizuri, lakini kama bado.